Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Amma ba'du, najua bado tupo kwenye wakati wa harakati tafuta tafuta riziki, na sikusimama hapa kutumia wakati wenu mwingi. Sijasimama hapa kutoa mawaidha, isipokuwa nafanya mambo mawili tu. La kwanza, nimesimama hapa kuwasalimia. Nawasalimia ndugu zangu katika imani, kwa sababu kwa muda mrefu hatujaonana, tulikuwa tuko mbali mbali. Na la pili, nimesimama kutoa shukurani kwa ndugu zangu katika imani kwa sababu ya mchango wao wa hali na mali wa kutusaidia wakati tulipokuwa kizuizini. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwenye Suratu Safi aya ya pili, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah anawapenda watu wanaoipigania dini yake kwa umoja, wameshikamana pamoja kama jengo lililomaliziwa vizuri. Kwa hiyo hiki kitu cha mshikamano na umoja wetu ndicho kilichonifanya au kilichotufanya tuje mbele yenu kutoa shukurani. Nadhani mnafahamu kwamba tulipatwa na mtihani katika mitihani ya Allah, tukakamatwa na kuwekwa kizuizini kwa muda unaokaribia miaka 9 hivi. Tulikuwa tuko jela. Sababu Allah anajua, lakini Allah akitaka kumpa mja wake mtihani huwa hauhitaji sababu. Na tunasoma Qur'ani visa vya mitume mbalimbali kama Nabii Yusuf alayhi salam, tangu ana umri wa miaka 7 yuko kwao kwa baba yake na mama yake, hana dhambi yoyote aliyofanya, lakini kaanza kupitia kwenye mitihani, akakosana na ndugu zake, wakataka kumuua, kwa sababu hata wewe ukiambiwa haziingii maanani, oh, ati anapendwa zaidi kuliko sisi na baba. Sasa hii ndo mitihani ya Allah inavyokuja. Hapa nchini kwetu tuna mchanganyiko wa watu. Nchi yetu Zanzibar ina Waarabu, ina Waswahili, ina Wachina, ina Wazungu, ni raia watu wa hapa. Sasa alhamdulillah, kwa mila ya hapa kwetu tunajaliana sana sisi wenyewe, tumeshikamana vizuri, hatubaguani. Lakini ndo mitihani ya dunia hupita, watu wengine wakatengeneza hizi tofauti wakatugombanisha, lakini wenyewe huwa tunashikamana vizuri, tunasaidiana. Kwa hiyo tulipokuwa kizuizini, kizuizini si kwa hala kuzuri, kuna matatizo mengi, lakini machungu ya kule mlikuwa mnatupunguzia ndugu zetu mlioko huku nje. Kule chakula chake sio kizuri kula binadamu, tena kwa muda mrefu kama tuliokaa, lakini mlikuwa mnatupatia chakula. Kule ukiugua madaktari wanao magereza, lakini dawa hakuna. Kwa hiyo tukiandikiwa cheti na daktari, wakija ndugu zetu kutoka nje kutuangalia, ndo tunawapa vyeti vya dawa, wanatununulia dawa. Tukiwa na haja mbalimbali za kibinadamu zinazoshindikana kule, nyinyi ndo mlikuwa mnatatua. Kwa hiyo tukasema madam tumetoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, man atakum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiuhu bihi fad'u lahu bil khair, anayekufanyieni wema mlipeni wema, ndo uungwana. Kama akakufanyia mtu wema, wewe wema wa kumlipa huna kwa mujibu wa wema alokufanyia, basi angalau muombee kwa Allah kheri. Kwa hiyo hata hili basi litushinde, ndo tunapita kwenu ndugu zetu, kwa kutuonyesha ushirikiano, mapenzi yenu na msaada wenu wa hali na mali. Mlikuwa mnatujali sisi tulokuweko jela, na pia mlikuwa mnazijali familia zetu zilizokuweko huku nje. Kwa hiyo mimi niliyesimama hapa mbele yenu Kwa niaba ya wenzangu tuliokuwa pamoja kule, wengine tumeshatoka, lakini wengine bado wako kizuizini. Kwa niaba ya wote tunawashukuru ndugu zetu katika imani kwa michango yenu ya hali na mali, na wengine ndo tumefikia hapa kwenye mtihani huo tumetoka, lakini ndugu zetu wengine bado wapo. Nisirefushe wakati wenu, nimefanya hayo mambo mawili tu, nimewasalimia na ninawashukuru sana. Uhibbukum fillahi. Naishia hapa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu tunaomba utulivu kidogo. Alhamdulillah, shekhe amekuja kwetu kwa ajili ya kutusalimia lakini pia kutushukuru. Kuna jambo moja ambalo ni muhimu sana nahitaji kulileta kwenu. Hawa mashekhe walikuwa ndani, na kwa kipindi chote wakiwa kule ndani walikuwa na mitihani mbalimbali ambayo ilikuwa inalazimika watueleze sisi tuliokuweko huku nje. Ndio maana baadhi ya wakati tulikuwa tukipita misikitini tukiwaambia kwamba tunahitaji pesa kwa ajili ya kuwanunulia dawa. Alikadhalika tulikuwa tunawaeleza Waislamu kadiri kila mmoja alivyokuwa anasumbuliwa. Wapo ambao wana matatizo ya moyo, wengine wana matatizo ya figo na ini, lakini wapo wengine ambao wamevunjwa uti wa mgongo. Kwa hiyo takriban kila mmoja walivyotoka tulilazimika tuende tukawafanyie check up, tukawafanyie vipimo, na baada ya kuwafanyia vipimo ikagundulika kuwa baadhi yao wapo ambao macho yao yana madonge ya damu ambao wanahitaji matibabu, lakini pia yule ambaye amevunja uti wa mgongo na yeye pia anahitaji afanyiwe matibabu. Tumeelezwa na wale madaktari kwamba wapo madaktari ambao wanasubiriwa wakati wote wanaweza wakaingia nchini. Kwa hiyo ikiwa tatizo hili wao litawashinda, itabidi mtu huyo apelekwe moja kwa moja nje. Tunaelewana vizuri eh? Itabidi apelekwe nje. Lakini vile vile yule ambaye ana matatizo ya moyo, matatizo ya figo pamoja na ini, hawa wote hawa na pamoja na macho, hawa watalazimika wakatibiwe Muhimbili. Kwa hiyo matatizo ambayo yanatibika hapa yatatibika hapa, na matatizo ya kutibiwa nje watalazimika kupelekwa nje. Sasa kubwa, kwa kuwa wametoka hawana chochote, hohe hahe, sisi ndo tunahitaji tuwasaidie. Tunaelewana vizuri? Sisi tumeona kuna haja ya kuwasaidia kwa kipindi hiki kwa ajili ya matibabu yao, lakini pia mahitaji yao ya msingi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa kuwa shekhe amekuja ametusalimia, lakini pia ameshukuru kwa ile jitihada yetu. Tusichokeni, tujitahidini pia kuwasaidia hawa kwa yale matatizo yao tuweze kuyatatua insha Allah. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba yeyote yule ambaye amejaliwa chochote, tutaomba atulete hapa mbele, lakini tutamuomba shekhe asimame hapa mbele ili watu, yeye amekuja amesalimia na kutoa shukurani, si tunahitaji kumpa pongezi. Ishara ya kumpa pongezi tutampa mkono, kwa sababu si ni wachache mno ambaye mtu amekaa miaka 9 ndani na shida alizozipata kule ndani, matatizo aliyokumbana nayo kule ndani, si swala la kawaida mtu baada ya kutoka akaja kuwakumbuka wale Waislamu wenzake, akaja kuwasalimia na kuwapa shukurani. Lakini kaonyesha moyo wa uungwana, lakini pia na ujasiri. Hili tunalazimika kumpongeza kwa kweli. Lakini vile vile tunahitaji tumpe pole kwa ule mtihani ambao umemfika. Kwa hiyo tutamuomba shekhe aje asimame hapa ili Waislamu waje wakupe mkono, na tutalazimika kwamba shekhe wetu atasimama mkono wangu huu upande wangu huu wa kushoto atasimama hapa, alafu kisha watu wa safu ya kwanza mutasimama, mutakuja mmoja mmoja kuja kumsalimia kwa kumpa mkono, na baada ya hapo tutatokea mlango huu. Milango hii miwili iliyobaki itakuwa ni sehemu ya kuingilia. Kwa wale waliokuwa nje wataingilia milango hii iliyobakia, na huu utakuwa ni kwa ajili ya kutokea. Nimefahamika vizuri eh? Kwa hiyo atakayekuja kumpa mkono shekhe, ile sadaka yake aiandae kabisa.
Aweke mkono wake wa kushoto sadaka yake, akishampa mkono wake wa kulia shekhe, baada ya kumpa mkono atakuja ataweka hapa kile alichojaliwa na Allah tabaraka wa taala, kisha ataenda nje. Na nadhani nimefahamika vizuri kwa hilo. Kwa inshallah, kwa wakati huu safu ya mbele naomba tusimame. Mwisho shekhe atasoma dua maalum inshallah. Bismillah, tunaomba Maalim, tutaanza huko. Naam, Sheikh wa mwanzo utaanza huko. Naam. Twendeni kwa safu inshallah. Inshallah. Na kwa wale ambao watasema kwamba leo hawakujaliwa chochote cha kuchangia, lakini nia ya kuchangia wanayo, wanahitaji kuchangia kwa Easy Pesa au Tigo Pesa, pia tunawakaribisha. Utachangia kama ni kwa Easy Pesa ni 0774 18 70 68. Kwa Easy Pesa utachangia kwa namba 0774 18 70 68. Kwa hiyo hiyo ni Easy Pesa na jina litakuja Salehe Omari. Na kwa Tigo Pesa utachangia kwa kutumia namba ifuatayo 0673 08 38 08, 0673 08 38 08. Na jina hiyo la Tigo Pesa itakuja Haji Hamisi Haji au Haji Haji. Kwa wale ambao wanahitaji kufuatilia hutuba za shekhe pamoja na ziara za shekhe, basi tembelea kwenye chaneli yetu, ingia kwenye YouTube alafu kisha andika JTVZNZ, JTVZNZ, utapata hutuba za shekhe katika misikiti mbalimbali, lakini pia katika ni hutuba ya Idi pamoja na ziara mbalimbali katika misikiti mbalimbali. Tusisahau kuchangia katika hili, tusisahau kuchangia katika hili inshallah. Kwa aliyejaliwa achangie chochote kile, hata kama una shilingi 100 usione tabu kuja kuchangia. Hichi tunachokitoa ndicho kitakachokuwa akiba kwa upande wetu baada ya maisha haya ya ulimwenguni. Hichi ndicho kitakachotusaidia, na kile ambacho tunakiwacha kwa ajili ya familia, basi hicho ni warithi wetu. Kile tunachokichuma chengine kama tujatumia katika kheri, basi tujue ni nakama kwetu, lakini tunapotumia kwa ajili ya kheri, inshallah khair. Jazakallah khair inshallah. Asante. Dua Sheikh.
Kesha naondoka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Allahumma asrif anna su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Allahumma innaka qulta wa qawluka al-haqqu ud'uni astajib lakum fa innana nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad.
Anta alimun bijamii hawaijina faqdiha wa anta alimun bijamii uyubina fasturha innaka anta allamul ghuyub. Rabbana ati kulla sa'ilin minna mas'alatahu wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wa salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.